Karibu mpenzi mfuatiliaji wa Nia ni Maarifa, upate maarifa na chakula cha ubongo. Leo tunaangazia ziwa linalogeuza wanyama kuwa jiwe. Hivi umewahi lisikia ziwa lenye maajabu haya? Maji yenye rangi nyekundu, wanyama wakidumbukia wanageuka kuwa mawe. Kama hujawahi sikia kuhusu hili, basi upo sehemu sahihi. Linafahamika kama Ziwa Natron. Ziwa hili linapatikana nchini Tanzania, upande wa kaskazini, katika mji wa Arusha. Ziwa hili lina ukubwa wa kilomita 56 kutoka kaskazini mpaka kusini na kilomita 28 kwa upana na wakati. Sehemu ya ziwa hilo linapatikana katika mpaka wa Tanzania na Kenya. Na yafuatayo ni mambo sita ambayo ulikuwa uyafahamu au ulikuwa unayafahamu lakini ulikuwa uyaelewi kuhusu ziwa hili la ajabu ndani ya East Africa katika nchi ya Tanzania. Moja ya maajabu haya ni mvua isiyogusa ardhi. Ziwa hili lina maajabu ya mvua isiyogusa ardhi. Ndiyo, mvua ikinyesha yale matone hayagusi ardhi kabisa. Unaweza ukadhani ni ushirikina, uchawi au muujiza. Aina hii ya mvua inaitwa Phantom Rain. Kitaalamu inaelezwa kuwa mvua hii hutokea maeneo yenye asili ya jangwa. Kitaalamu ziwa hili lilipopokea mvua yenye wingi wa kiasi cha milimita 400. Sasa kiwango hiki cha mvua nyesha maeneo ya ziwa Natron ni kiasi kidogo sana kwa chini ya ardhi, ila kiasi kikubwa sana huyeyukia angani, na kwa Kiingereza inaitwa evaporation process. Ajabu la pili ni ziwa lisilotoa maji. Wengi tumezoea maziwa kuwa na mito ambayo hutoa maji na kuingiza maji. Ziwa hili la Natron ni kama bakuli, linapokea maji kutoka kwenye vyanzo kadhaa, ila halina milango ya kuyatoa maji hayo na kuyapeleka sehemu nyingine yoyote. Maji mengi yanatoka katika mlima Ol Doinyo Lengai ambao kihistoria na kijiografia ni mlima ulio na volkano iliyo hai, hivyo huja yakiwa na kiwango kikubwa cha asidi toka kwenye volkano, na kwa sababu haina milango ya kuyatoa maji haya yaingiapo, basi ziwa hukaa na kusubiri evaporation process ifanyike ili maji yanyonye na jua. Ajabu la tatu, maji yana sumu nyingi sana. Ziwa Natron ni tajiri wa madini ya chumvi, soda na magneti. Mazingira ya namna hii hutengeneza bakteria wenye kufanya aina yoyote ya seli hai kwa viumbe vyenye uhai, hasa binadamu, wadudu na wanyama. Na ajabu la nne, ziwa lina upendeleo kwa baadhi ya viumbe. Tumesema ni ziwa lenye hatari kubwa, kwani ina sumu kali sana. Cha kushangaza ni kwamba ndege aina ya flamingo hawawezi kudhurika na sumu iliyopo katika ziwa hili ambalo linaathiri kila aina ya kiumbe hai, asili ya mnyama na ndege. Tena ikumbukwe, ziwa Natron ipo kwenye rekodi ya dunia, kwani ndiyo sehemu yenye kuzalisha na kuhifadhi flamingo wengi zaidi duniani. Ajabu la tano ni maji yenye rangi nyekundu, wengine huita ni ziwa la damu, tokeapo kubadilika rangi. Baadhi husema mizimu na mababu wamekasirika na wanataka damu. Miaka mingi ya nyuma, sehemu hii au ziwa hili lilitumika katika shughuli za kitamaduni, hasa matambiko na mikutano ya kimila. Ajabu la sita, ziwa hili linatoa joto sana. Unaambiwa temperature, joto maeneo yanayolizunguka ziwa hili hupanda mpaka kufikia nyuzi joto 60 ambazo ni sawa na Fahrenheit 140 wakati wa kiangazi. Sasa kwa nini ziwa hili ni la hatari sana? Ili uweze kuelewa uhatari wa ziwa hili, inapasa kufahamu mambo yafuatayo. Moja, maji ya ziwa Natron yana cyanobacteria wengi sana. Cyanobacteria ni bakteria wenye kutoa sumu ambayo inaweza kuathiri sehemu mbalimbali za mwili wa kiumbe hai chochote. Kuna aina tofauti tofauti za bakteria hawa, na aina hizo tofauti zinaweza kutoa sumu zinazoweza kuharibu ini na pia kuathiri mfumo mkuu wa neva za fahamu na kutoa alkaloid zenye sumu zinazoathiri mfumo mzima wa figo na njia ya utumbo. Wengi wa ndege na wanyama wanaokunywa maji kutoka katika ziwa Natron huishia kufa kama matokeo ya uwepo wa sumu kutoka katika bakteria hawa. Mbili, kitaalamu jina au neno Natron ni muunganiko wa madini aina ya sodium na carbonate, na kwa asili ziwa Natron lina kiwango kikubwa cha sodium na carbonate, na ndipo jina lake lilipotokea. Swali lingine muhimu ni kwa nini ziwa Natron ni jekundu kama damu? Uzuri wa ziwa Natron huongezwa na rangi nyekundu au pinki kwa wakati fulani. Rangi yake nyekundu adimu hufanya ziwa hili kuwa mahali pa pekee na pazuri sana, na hali hii ya kuwa na rangi nyekundu ama pinki wakati mwingine hulifanya ziwa hili kuwa ni la kipekee kabisa, sifa hizi zikiwa sawa na zile za ziwa Laguna Colorada linalopatikana nchini Bolivia. Siri ya uwepo wa rangi hizi katika ziwa hili ni bakteria na microorganism wengine waliomo humo. Cha kushangaza ni kwamba ziwa hili limekuwa ni makazi makubwa ya ndege aina ya flamingo. Ndege hawa hutengeneza viota vya mahara hapa na hula mwani mwekundu. Licha ya maji kuwa na alkali nyingi sana kitaalamu, ndege hawa hawadhuriki sana na kila hatari iliyopo ndani ya maji haya, hasa hao bakteria aina ya cyanobacteria. Ingawa moja ya madhara wanayopata ni rangi zao kubadilika na kuwa flamingo wa rangi ya pinki. Kwa kifupi tu, eneo hili ni mahali salama kwa ndege hawa kuzaliana kwa kuwa hakuna wanyama wakali na hatarishi wanaofanya mawindo kutokana na hali ya hatari ya eneo hilo. Hili ndo ziwa Natron, ziwa lenye maajabu mengi sana linalopatikana ndani ya Tanzania upande wa kaskazini katika mji wa Arusha, na lina ukubwa wa kilomita 56 kutoka kaskazini mpaka kusini na kilomita 28 kwa upana, na wakati sehemu ya ziwa hili linapatikana katika mpaka wa Tanzania na Kenya. Na msimuliaji wako Anko Baba Johnson John Bosco.